Kwenye hiki chumba cha Kigoma cha Tanzania kina hii mtumbwi, kuna zile picha baadhi ya vituo vya malikale kwa hapa, baadhi ya malikale ambazo ziko Tanzania. Kwa mfano, hii ni baadhi tu ya vituo. Ukija hapa Kigoma ndo unakuja kituo cha Livingstone, lakini ukienda Tabora Kwihara kuna tembe la Livingstone, ambapo kwenye tembe ni jumba ambalo lilimuhifadhi Livingstone na Stanley baada ya kutoka Ujiji pale chini ya mwembe. Lakini Kondoa Irangi kule Dodoma, wilaya ya Kondoa, pia kuna michoro ya mapangoni ambayo ilichorwa na jamii za Kiafrika, sasa waliokuwa wanawinda, wanakula matunda, lakini pia walikuwa jamii zinazolima na kufuga, walichora eza kwa kuchora kuonyesha, kufundishana.
Nyie watu wa huko mngeacha fujo.
Maana kuna michoro mingine inaonyesha namna ya kuwinda, kuna michoro mingine ilikuwa ina kama ya kuonyesha watu wana count kitu, wanahesabu kitu, eza ni majira. Sasa hii imewekwa katika urithi wa dunia UNESCO. Lakini Laetoli pamoja na Olduvai ni sehemu ambazo ziko katika hifadhi ya Ngorongoro, ambapo pia Laetoli kuna nyayo za binadamu wa zamani alizokanyaga miaka milioni 3.6 iliyopita, na Olduvai kuna fuvu la binadamu wa zamani ambalo fuvu hili lilipatikana mwaka 1959 na aliyelipata ni Dr. Mary na Louis Leakey, na hilo fuvu ndio linaitwa Zinjanthropus boisei ambalo lina umri wa miaka milioni 1.75 iliyopita. Kwa hiyo hapa pia ni sehemu ambapo unaweza ukajifunza historia za zamani sasa ya hii mifupa ya viumbe wa zamani. Kwa kwenye hili eneo la Olduvai kuna kina fuvu hili, lakini pia kuna jino la kiumbe tena kingine cha zamani ambapo kimekaa miaka milioni 1 na kitu, ambapo ni Homo ergaster, ilipatikana jino hili la kusagia. Lakini pia kuna baadhi ya mifupa kama mikono ya Homo erectus, Homo habilis ilipatikana hapa. Lakini pia unaweza ukapata zana za mawe hapa Olduvai, zana za mawe za mwanzo na za kati ziko pia hapa. Lakini Tongoni ndio kuna magofu ya kale. Hapa Bagamoyo ni sehemu pia ambayo ilikuwa ni ya kihistoria, ndio mji mkuu chini ya utawala wa Mjerumani. Lakini Kilwa pia ulikuwa ni mji karne ya 9, ndio mji uliokuwa unatamba. Palikuwa na ikulu ya sultani, lakini pia palikuwa na walitengeneza hadi pesa yao Kilwa coin. Na Mikindani hapa Mtwara, kipindi cha utawala wa Mjerumani palitokea mjusi wa zamani. Kama mlishasikia habari za mjusi wa Ujerumani, yule mjusi alikuwa anapatikana hapa, mifupa yake ilipatikana hapa mwaka 1913, na huyo mjusi urefu wake alikuwa juu ghorofa 3, na aliishi miaka milioni 65 iliyopita. Kwa ni viumbe wa zamani sana sana. Kwa Wajerumani walipopata hii mifupa waliichukua wakaipeleka kwao Ujerumani. Kwa sasa hivi ni miongoni mwa vivutio katika taifa lao, vinawaingizia pesa kwa kiwango kikubwa, lakini kilipatikana hapa Tanzania.